Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Mungu kwa ajili ya hii ndoa. Asante. Mara moja tutaomba wazazi wasimame. Papa Musema anasimama pamoja na mama tu. Wazazi wa Furaha Joyce asimame. Furaha Joyce na Papa Baizire pamoja na mke wake wanasimama. Wazazi wanasimama na Joyce pia anasimama. Sawa. Na nyinyi mnasimama, mchomoke, mwelekee ngambo. Ndio. Mtie katikati ya kijana, simama katikati. Mtatembea baba ya Joyce, mtamleta, mtakutanana na Msema hapa na mnampana kusudi tubariki ndoa yao sasa. Na ninyi mtatembea, Msema utatembea pia, mtakutanana njiani. Sawa. Mnampana kwa Msema, naye anampatia kijana wake Arnold, na ninyi wazazi mnarudia kwa nafasi zenu. Sawa. Sawa. Patia mtoto mke wake. Leo iko kazi ya vijana, haiko yenu basi. Sawa, wazazi mrudie kwa nafasi zenu. Wazazi mrudie sasa, mseme. Siweleka hao kamili mkawe mtamala. Sawa, mnapanda huko mbele mara moja na mapare yenu wanatembea na mnapanda kwa madhabahu. Mungu mtembee mpande. Ushangilie Bwana kwa ajili ya Asante. Wakati wanapanda tunauliza tena Papa Musema anasimama tena pamoja na mke wake. Msimame. Tatena wotamala yoleke bachile sawa. Mkuu msimame. Tate ulishafanya yako kazi. Acha sasa wale wengine nao, na kijana anaenda katikati. Ale unasimama katikati ya wazazi. Tunauliza mara moja pia wazazi wa Furaha Princess wanasimama pamoja na Furaha pia. Na ninyi mnaelekea huko. Sawa. Kama wanaleta Furaha, msema unamkamata tu unampatia kijana wako. Yesu atamsalimia, haiko kazi yako ni yeye pale. Sawa. Wewe kazi yako ni kupokea na kupana, sababu ndio waleta hapa leo. Yenu ilishakamalizika, si ndio? Sawa. Sawa. Pana yeye kwa mke. Sawa sawa. Okay, mnarudia kwa nafasi yenu sasa. Wazazi wanapendaka watoto yao, wangali wanawafuata tu. Sawa. Asante. Simsalimie sini wako. Sawa, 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 sawa. Shika mkono na pale wengine wanasimama nao wanamsindikiza. Sawa. Mkae mbio kusudi wengine wanafika nao wanakaa. Jongeza kiti huko. Jongeza hata hapa. Papa Enoch. Sawa. Awasogee kidogo huko. Akale basi. Asante. Tuwashangilie nao ambao Jina la Bwana libarikiwe. Tutafurahi kidogo na tunatulia kusudi ijulikane ya kwamba tuko kanisani. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya ndoa hizi za vijana wetu. Tunawapa hongera hawa vijana Arnold pamoja na Joyce na Ale pamoja na Presence. Lakini pia tunatoa hongera kwa wazazi ambao wamewazaa. Papa Msema, asante kwa mapasa ya leo. Pia Papa Bafunyembaka na Papa Baizire, nyote Mungu awabariki. Lakini tunasoma maneno ya Mungu katika Mhubiri sura yake ya 9 na mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zote za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu yako ya maisha, na katika taabu zako ulizozitaabikia chini ya jua. Amina. Kwa Kifaransa wanasema jouis de la vie avec la femme que tu aimes pendant tous les jours de ta vaine existence que Dieu t'accorde sous le soleil. Kwa maneno haya mafupi tunataka kubarikia ndoa hii na neno fupi tu, furahia ndoa yako. Nasema tena, furahia ndoa yako. Kila mmoja muangaliane, ninyi ambao mtaunga ndoa leo, uangalie mwenzi wako. Sawa, asante sana. Simucheke tena, muangaliane tena, njoo siku yenu ya leo pia. Sawa, asante. Mungu awabariki. Si mimi naisema, ni maneno ya Mungu, na hii imesemwa na mtu wa hekima sana, mtu ambaye kama ni kutajirika alitajirika, kama ni habari ya masomo alikuwa nayo, kama ni habari ya ufugo, ya biashara, ya furaha ya dunia aliipima. Na huyo si mwingine ni Mfalme Sulemani. Alitafuta raha kwa njia zote, lakini hakupata. Na mwisho anasema karibu vitu vyote anaviona kuwa ni ubatili. Huyu Sulemani alioa kuliko wanaume wa leo ambao wako wanafikiri labda wanakuwa wa poligami, sababu alifikisha 1000 femmes, 1000 ya wanawake. Lakini kinachonishangaza leo ninamuona ni mshauri wa ndoa. Na ndio maana maneno yale niliyapenda sana, kuona huyo ambaye alijaribu furaha za dunia, alijaribu hata na ndoa, akavuka hata mpaka, lakini mwisho wa kutosheka na ana revenir kurezo, anakuwa conseiller mkubwa wa habari ya ndoa. Mezali 18:22 inasema apataye mke apata kitu chema. Sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Ni kusema kwamba leo Arnold amepata kitu chema, leo Alain amepata kitu chema, lakini na Furaha Joyce, Furaha Presence nao pia wamepata vitu vyema. Na inayotofautisha ndoa labda ni ile pia ilimsaidia Sulemani.
Alianza comprendre ya kwamba mwisho wa ndoa ni kifo tu. Ninasema kama ni michezo, nimeona mko mnasimama na kucheza. Hata ile Sulemani aliipima. Aliita wamizisie wote wa dunia, anafanya makonseri ambazo hatujaona mdunia, lakini vers la fin aliona kama nayo ni ubatili. Ila aliona kitu kimoja ambacho anafelicite humu ni kwamba uishi kwa furaha na mke ambaye Mungu amekupa. Simshangilie kwa ajili ya hilo. Na ninafurahia hii sababu hata vers la fin alireconnaître kumucha Mungu kwamba ile tu ndiyo kitu ya muhimu. Kwa ufupi ningesema leo yako mambo mawili: ujue Mungu, umche Mungu. Recommandation ingine, uishi vizuri na ndoa yako. Mkitaka hata ile ndoa ninaweza kuibarikia kwa hili. Lakini promettre wanasema ya kwamba tutaishi kwa furaha na huyu mwenzi ambaye Mungu ametupatia. Huzuni leo ni kwamba watu hawafurahie wenzi wao. Wengine wana furaha ya juma moja, wengine wana furaha ya mwezi mmoja, wengine wana furaha ya miezi michache, wengine wana furaha ya miaka michache. Lakini yale nitawaambia ninyi ambao mtabarikiwa hapa ni kwamba hakuna tena kuachana, isipokuwa tu kifo kiwatenge. Na mara nyingi tunaombea Mungu iwe kifo ya uzee, sababu ile c'est normal kwa kila mmoja. Ninasema kuna huzuni, kuna watu wameachana kwa siri leo. Wengine wanaishi kwa chambre mbili na walioana kanisani na ndoa ilibarikiwa kanisani. Wengine wamoja wanalala kwa salo na wengine wanalala kwa chumba, wengine wanalala hata kitanda kimoja, lakini kila mmoja anaelekea lwake. Ni huzuni kwa Mungu ambaye alianzisha ndoa anapoona mambo kama na yale. Wengine kwa huzuni wana zaidi ya mke mmoja. Pole kama uko hapa utanihurumia, sababu niko mubibilia. Alianzisha ndoa, alimfanya mtu mmoja Adamu, baadaye akamfanyizia mwanamke. Mungu alikuwa na uwezo wa kufanya wanawake wengi, lakini hakuifanya. Alimfanyizia mwanamke mmoja. Wengine kwa huzuni, hata wanawake leo wana zaidi ya mume mmoja. Ninafurahia wenzetu wa Kenya, kama namkaribisha kanisani, anasema mimi nimeokoka, nina mke mmoja au nina mume mmoja. Simshangilie Yesu kwa ajili ya hiyo. Wangapi wangali vile? Kuna wengine wanafikiri wako pamoja na hawako pamoja. Watoto watatu na ni wababa watatu wanawazaa. Na hii haiko programe ya Mungu. Ukiangalia katika Mwanzo ile 2, wakati Mungu anasema si vema mtu huyu awe peke yake, lakini nitamfanyizia mwanamke wa kufanana naye. Wengine dosie kubwa hata kwa parke ya Bukavu, ndoa ziko katika mashida hizo. Mungu atupitishie mbali na ndoa kama na hii. Kila mara naisema, ningejua ndoa nitabariki, kama haitajenga singeibariki. Lakini nafurahi, nina matumaini, nimebariki zaidi ya ndoa hata 2000 na zake nishaibariki. Na ile nashukuru Mungu sababu zilizo nyingi ninaziona zinasimama. Naamini ya Ale na Arnold nayo itasimama. Mnisaidie tena mpigie Mungu shangwe kwa ajili ya hili. Bwana asifiwe sana. Hawa wazazi wanaowasindikiza hawaombe vitu vingi. Papa, kama tungeuliza Banywe Isize anataka nini? Anataka kwamba Ale bafunye baka tafadhali, anataka Ale Umchungie Furaha Princess. Ile ambayo ungeuliza Bahiziri anataka nini? Anataka Arnold umchungie Furaha Joyce. Muone Mungu wa ndugu jinsi anakuwaka. Nani aliwaambia ya kwamba mtaoaka wanamke wawili na wataitwa wa furaha na mtabarikiwa siku moja? Sauf Mungu wa mbinguni. Na haiko hasara. Majina yao ni majina mazuri. Na text pastor nayo Mungu alinipatia, sikuanalize ile. Sasa njoo vinafika. Mimi nasema mfurahie ndoa yenu. Na babibi yenu njoo bafuraha. Bandugu yangu sinatosha ile. Mungu anawapa wafuraha, lakini pia Mungu anawapa text ya Mhubiri 9:9 ambayo inasema furahia mke ambaye Mungu amekupatia. Hii tendo mnafanya leo, nimejua mmefanya mariage civile tayari, na huko huko mmepatana kwamba mtatumika pamoja. Mmefanya mariage coutumier ambayo wazazi pia wamewabarikia na hakika wamewaaka. Kwetu Kumashi wanasema vitanda vya hawa wadada aseme walivivunja vunja. Si vile wakaka wanasema ile vitanda haiko tena kwao, vimekwishwa kuvunjwa na shambre zao wamekwisha kuzipana. Si mimi nasema na wanukulu wale wakaka zao wakati wanaeleza. Lakini hii inaonyesha kwamba mumepewa hawa wenzi wenu, na ni daraka kwenu kujua ya kwamba ndoa ambayo tunabarikia hapa sasa si ya siku moja, si ya mwezi, si ya miaka 10, lakini ni ya siku zote za maisha. Donc mutapendana dans le bon comme dans le pur. Mungu atawasaidia kama nimesema, apataye mke apata kitu chema. En français encore c'est bien dit, qui trouve la femme trouve le bonheur. Ile bonheur ndiyo tunawatakia mahali hapa. Kwa sababu hiyo Mungu atawajalia neema. Kama mwanaume ninawaangalia ninyi vijana wawili mlio hapa, Mungu awape nguvu na uwezo ya kusikia furaha ya wapendwa wenu. Niliposoma kitabu cha Mwanzo 26 na mstari wa 8, namuona mfalme Abimeleki anaangalia kwenye dirisha. Biblia inasema alipoangalia kwenye dirisha akaona kwa mbali, akaona mtu ambaye aliitwa nani? Isaka anacheza cheza na Rebeka. Sifa kwa Mungu. Sifa kwa Mungu. Akaona Isaka iko anacheza cheza na Rebeka. Na pale ninasema kwamba ndoa atuka haihangaike na raha yenyewe uko nayo. Hata mali ingezidwe namna gani, si tu es marié, tu es lié à cette femme. Na Mungu akujalie neema ile kwamba hata ungekuwa mfalme, hata ungekuwa rais wa nchi, hata ungekuwa na cheo gani, mke wako ni mke wako. Wengine watakuogopa, lakini kuna yule ambaye hatakuogopa, atakukaribia, ni mke wako. Lakini watu wamoja wanafikiri akipata mali mwanamke hawezi kumkaribia, akipata cheo mwanamke hawezi kumkaribia. Hapana, mnakuwa mwili mmoja. Cheo Mungu amekupa ni faida kwake pia. Na Mungu awajalie neema muwe na hii hali ya Isaka, mtumishi wa Mungu, kijana ambaye nampenda mheshimu, lakini nina découvrir kwamba naye alikuwa na muda wa kucheza cheza na bibi yake. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni maisha ambayo Mungu anataka, sababu ni yeye mwenyewe alifanya mambo kama na hayo. Na tukiona mwenzetu mwanaume wa kwanza Adamu alipopewa mwanamke, Biblia imesema Genèse 3:20, akampanga jina, désormais utaitwa Eva. Na Eva maana yake ni nini? Mama wa walio hai. Sifa kwa Mungu. Alireconnaître kilicho ndani yake. Mungu awajalie neema kati ya hawa mama Kutoke wenyewe mtapanga majina kwa ile ambayo wanafanya. Nilimsoma mwandishi wa Mezali, anaona anaambia bibi yake, wabinti wa watu wanafanya mema, lakini wewe unawapita. Sifa kwa Mungu. Nani mwenyewe hawezi kufurahia ile maneno wa ndugu? Hata wewe ndio unakuwa hauchekaki. Lakini kama wanakuambia ya kwamba pengine wanatumika, pengine wanafanya kazi, mais toi tu fais bien plus que wale wengine bote. Sont des termes de tendresse, sont des termes d'amour, sont des termes que le Seigneur souhaite avoir dans les couples. Mungu awape hiyo neema, muwe wanaume ambao watafurahia wake wenu. Na Paulo anasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Kama unafurahia kitu utakipenda. Kama unafurahia kitu hauwezi kitupatupa, kitakuwa na valeur. Na niliona namna gani mfalme alifanya Esther akamvika taji, sababu alimpréférer kuliko wengine wanawake wote. Na Mungu anasema kwa wanawake vile vile, kusudi hiyo furaha muitunze, soyez soumise à vos maris, waheshimuni wanaume zenu, muwatii wanaume zenu, muwe faida kwa ajili ya jamaa hizo. Ni kweli watakufurahia, lakini kusudi wakufurahie unapashwa kuitumikia. Haiko furaha itaanguka muhewa tu, lakini kadiri unajitoa, comme cette dame là de Proverbe 31, wanasema anaenda huko kama mashua, anatafutia watoto wake, anatafutia jamaa, anapokea wageni. Et quand le mari l'examine, anafanya ile déclaration, wafie wa watu wanatumika, lakini wewe unawapita. Bwana asifiwe sana. Hii maneno itoke ndani ya vinywa vyenu. Kuna wanaume wenyewe bangali wanagarder tradition, wanafungwa, ils ne peuvent pas savoir dire à leurs épouses merci. Iko ujinga mkubwa ile. Mungu awajalie neema. Mnaona mko vijana, mjue ya kwamba mama naye anataka bamwambie ulipiga mzuri leo. Ah, anasikia kumbe bwanangu anafurahia chakula ambayo nimemupa. Ulifanya kazi nzuri leo. Lakini hata katika mkutano kwa wanaume wanasema ema omukazi ya rambo ne si atanizarau. Hawezi kukudharau, ni ile Mungu anataka. Sawa, anasema utamfurahia na inaomba apate maneno za éloge, apate maneno ambazo naye hazimuvunje moyo. Kuna wanaume wamoja wengine wanawashauria bibi yako kama anafanyika kazi, mwanamke hawezi kuwa anatumika. Akitumika atapata franga, akipata franga atakuwa na kiburi kwako. Autumike asitumike, kama ni wa kiburi atakuwa na kiburi. Na tumike awine apande wapi, kama Mungu alimjalia neema atatulia, na zile franga utazikula na ile kazi itakuwa furaha kwako. Simshangilie Bwana. Kuna wanaume wabaya, kama wanakunywa pombe au wanashauriana, hawana conseil ya kujenga. Ule mwanamke unajua utamfanya umtoshe kukazi, umnyang'anye zile franga, bakunyang'anye franga, mtakuwa mnakula nini? Le monde a évolué. Kama mwanamke analeta saa na baba alete desa, au mwanamke alete desa, baba alete saa, parce que leo iko inverse. Mwenye alioa ni mwanamke president wa Tanzania, eske yeye ndio iko na vya mingi kuliko bibi yake? Sasa utamwambia mama uache president, sawa, hutaniheshimia. Mais cette dame, si elle a été instruite, elle doit savoir qu'elle est maman, qu'elle est mariée, mais elle est présidente d'un pays. Sifa kwa Mungu. Sharti aelewe.